Rais wa Marekani Donald Trump anasema anawasiliana na serikali ya Moscow juu ya vifo vya raia wake waliouawa katika ajali ya ndege iliyotokea huko Marekani. Serikali ya Marekani inawasiliana na Moscow juu ya raia wa Urusi ambao wameuawa kwenye ajali hiyo ya ndege ya kiraia na helikopta ya kijeshi katika uwanja wa ndege wa kitaifa wa Washington. Rais Donald Trump amesema abiria wote 64 na wafanyakazi waliokuwa kwenye flight 5342 walikufa wakati Bombardier CRJ 700 ilipogongana na helikopta ya H-60 Black Hawk ilipokuwa ikijaribu kutua katika mji mkuu wa Marekani siku ya Jumatano jioni. Wanajeshi watatu wa jeshi la Marekani waliokuwa kwenye helikopta hiyo pia waliuawa. Tulikuwa na raia wa Kirusi, baadhi ya watu wenye vipaji, kwa bahati mbaya kwenye ndege hiyo waliuawa, Trump aliwaambia waandishi wa habari katika mkutano wa White House siku ya Alhamisi. Pole sana kwa hilo. Tayari tumewasiliana na Urusi, Trump alisema akijibu swali kutoka kwa mwandishi wa habari, lakini pia alisema kuwa Marekani itawezesha uhamisho wa mabaki ya raia wowote wa Urusi waliouawa katika ajali hiyo bila kujali vikwazo na marufuku ya kukimbia kwa sasa. Ikulu ya Kremlin baadaye ilifafanua kuwa mawasiliano yaliyotajwa na Trump hayakuhusiana na mawasiliano ya moja kwa moja kati yake na rais wa Urusi Vladimir Putin, lakini ni mawasiliano yaliyofanywa kati ya wanadiplomasia wa Urusi pamoja na wale wa Marekani. Ubalozi wa Urusi mjini Washington ulitoa rambirambi zake kwa watu wa Marekani kutokana na mkasa huo na kuongeza kuwa tulisikitika hasa kujua kutoka ikulu ya Marekani kwamba kulikuwa na raia wa Urusi kwenye ndege hiyo. Tunashukuru mamlaka ya Marekani ambayo tunawasiliana nayo mara kwa mara kwa maneno ya msaada yaliyotolewa kwa familia za wahasiriwa na utayari wao wa kusaidia kuhamisha mabaki hadi nchi yao, ubalozi ulisema katika taarifa siku ya Alhamisi, na umeongeza kuwa bado inasubiri taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje kuhusu raia wa Urusi waliofariki katika ajali hiyo. American Airlines ambayo ni kampuni tanzu ya PSA ilikuwa ikifanya kazi na ndege hiyo ya flight 5342 bado haijatoa majina ya wafanyakazi au abiria, walakini waathiriwa wengine wametambuliwa kupitia machapisho ya mitandao ya kijamii na mahojiano na wanafamilia na marafiki. Abiria wengi walikuwa wanariadha, makocha na wanafamilia waliokuwa wakirejea kutoka mashindano ya Marekani ya mchezo wa skating figure mjini Wichita, Kansas. Miongoni mwao walikuwa ni Vadim Naumov, Evgenia Shishkova, wachezaji skaters wa dunia wa mwaka 1994 na wana Olympic wa zamani wa Urusi ambao walihamia Marekani mwaka 1998 na kufanya kazi kama makocha. Mwanariadha wa zamani wa skauti ya Kisovieti Inna Volyanskaya pia alithibitishwa kuuawa na alikuwepo katika ndege hiyo. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Ni taarifa ambayo imetolewa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump juu ya raia wa Urusi ambao wameuawa katika ajali ya ndege iliyohusisha ndege ya abiria na ndege ya kijeshi iliyokuwa katika mazoezi. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, na usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii.